Celebrity Scandals.
Karibu sana kwenye Hot Chamber TV, na kama kawaida yetu tunadili na stori mbalimbali zilizotrend mitandaoni ikiwepo Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Stori iliyotrend sana leo ni pamoja na sikukuu ya kuzaliwa kwa Wema Sepetu. Alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 9 miaka fulani hivi unknown. Sasa story imetrend kivipi? Ni pamoja na Diamond Platnumz aka ex wa Wema Sepetu kumuishi birthday wishes mwanadada Wema Sepetu kwenye Instagram. Na leo sipo peke yangu kwenye Mashuti Review, niko na bwana JD. JD, mambo vipi?
Mambo shwari, mambo poa huku tunasema mreao. Niko Ethiopia huku na ni ndani zaidi, ni vijijini huku niko nafanya volunteering S College.
Yes.
Sasa leo nimeongea na wanachuo wenzangu hapa kuhusiana na birthday ya Wema Sepetu na kuhusiana na Diamond Platnumz kumposti mwanadada Wema Sepetu. Hapa Ethiopia wanafunzi wenzangu wa kibongo wengi wamekuwa na views tofauti tofauti. Niliongea na mwenzangu anaitwa Karino Kamasino, aliniambia kwamba yeye amevutiwa sana na hii kapo na no kitu alichofanya Diamond Platnumz.
Yes.
Kwa sababu gani?
Mm.
Ni kitu cha kishujaa, yani tunasema kitu cha kiume. Kwa sababu gani?
Yes. Mm.
Hichi kitu kimeweza kufanya kuonyesha kuwa kuachana sio vita. Unaweza ukawa boyfriend once ukiwa unaitwa ex boyfriend, that not mean kuwa ukiwa na ni ex, ni ex kweli kwa kila kitu, ni ex kwenye mambo tu ya kwichi kwichi, lakini mambo mengine you supposed to be friends.
Yes.
Unajua tena
Yeah, kweli kabisa. Sasa ndio.
nimesikia kwa Tanzania kuna mambo mengi yameongelewa. Sasa unaweza ukanitaarifu ili na mimi niweze kuwainform wenzangu huku waweze kujua, sinajua kubadilishana tena bwana.
Mm. Yes. Sasa Johnny, kwamba kuna baadhi ya mashabiki kwenye Instagram
Yeah.
kuna wengine of course wamefurahia na wengine hawajafurahia kabisa hicho kitendo, wakidai kwamba Diamond amefanya yote hayo kumchokoza Zari.
Unajua ukiwa msanii wewe ni sawa na chumvi, ni chachu kwenye jamii.
Yes. Mm. Yes.
Sasa Diamond kama msanii lazima kuwa kuna watu ambao wana think positive na ambao wanafikiria kinyume kuhusiana na kila anachokifanya.
Mm.
Kuna mashabiki ambao wanaamini kila ambacho Diamond anafanya ni kitu ambacho kiko positive. Mimi naweza nikawafuata hao ambao wanaamini kila kitu ambacho anakifanya Diamond ni positive.
Yes.
Wale wenye negativity ambao wanahisi Diamond aliposti ili kumuumiza Zari, Diamond ni mtu mzima na ni mtu ambaye ana future.
Yes. Yeah. Mm.
Na sasa mtu mzima mwenye future always angalia, Diamond ana mke ambaye ni Zari na ana watoto naye.
Yes.
Sasa huwezi ukafanya kwa ajili ya mwanamke tu wa mtaani ambaye mlishawahi kudate naye ili umfurahishe mwanamke mwingine na muumize mke wako.
Yeah.
Ni kitu ambacho hakipo. Mwanaume anajielewa hawezi kufanya hivyo, Mr. Bilal. Naamini hawezi kufanya hivyo Diamond.
Yes. Naam, na pia kuna baadhi ya mashabiki Instagram
Yeah.
I mean, wanajiuliza kama kuna mahusiano ya chini chini between Wema na Diamond. Unaonaje hilo swala?
Hili naweza nikalisemea kwa upande wangu. Mimi nimefuatilia sana story za Wema, nimekuwa nikigoogle, nikiangalia sana kwenye social networks, nikifuatilia vipindi mbalimbali, nikifuatilia Instagram za Team Wema and all that.
Yeah.
Nimegundua kwamba mwanadada Wema Sepetu ana new boyfriend, sio kwamba ana date na Diamond, na kitu ambacho hakipo. Wema Sepetu ana date na kaka mmoja hivi, ni mnene mnene kwa
Ah, okay.